Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Beka Flavour, Barnaba, Alikiba.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kati ya hizo kolabo zako ambazo fanya zimekuwa ni hit song sana. Ni msanii gani ambaye alikusumbua sana kwenye featuring?
Nisumbua kwenye future. Hapana.
Ambaye alionekana kuleta shida, labda yaani ulipata tabu sana kumpata huyo msanii mpaka kuja kufanya kazi na ikakamilika na vitu kama hivyo.
Hapana, hamna mtu ambaye amewahi kunisumbua.
Kuna.
Yeah.
Wote uliwapata kirahisi.
Sana. Labda uniambie tu nani ulimpata kiurahisi zaidi?
Hongera sana. Yeah, uliyempata kiurahisi zaidi ni nani?
Alikiba.
Alikiba.
Yeah.
Okay. Ila wengine Baraka, Shida, Beka walikuwa vitu vinakuwa vingi.
Hakuna shida, yani wote ni kiurahisi, lakini kuna ile kiurahisi zaidi, yani si mmoja tu au unampitia unamchukua unaenda naye studio.
Okay.
Yeah. Wengine wanakuwa wanampigia tunaongea sawa, namtumia beat anakaa nayo mpaka akiwa tayari, umeelewa? Lakini kuna ile mtu bwana, twende studio, tunaenda studio na tunatengeneza nyimbo.
Okay. Bonge la Nyau angeacha tu muziki akafanya vitu vingine, kwa sababu hata muziki anaofanya kama anaona kama una delay. Kauli hiyo inakukata kiasi gani?
Sijaisikia hiyo, ndio nimesikia kwako mzee.
Hujawahi kusikia?
Yeah.
Na ukisikia kitokeo unamsikia mtu anakushauri hivyo, unamwambiaje?
Na nashauri kwamba
Uache muziki ufanye tu vitu vingine.
sasa ukiniangalia mimi kwanza hata muziki yenyewe sifanyi kushindana na wewe, natoa nyimbo nikijisikia. Kwa hiyo huwezi ukanishauri mimi niache muziki. Muziki ni passion yangu, ni kitu ambacho na feel. Yaani na enjoy kufanya muziki, unajua. Kwa hiyo yani sijui hata nisemaje, labda umwambie mtu aache kucheza mpira, mtu mwenye talent ya kucheza mpira. Kwa hiyo yani atakusikia, lakini yeye anapenda kucheza mpira, atacheza mpira na unakuta ana uwezo kucheza mpira. Kwa hiyo ni kama mimi, ni kitu ambacho naweza hata nisitoe nyimbo nikaamua sitaki tena kutoa nyimbo, lakini nitaendelea kurekodi na nitaendelea kujisikiliza kwa sababu ni kitu ambacho ni moja ya maisha yangu. Yaani nikikaa siku mbili tatu bila kwenda studio sijisikii raha, si enjoy.
Okay. Bro, wewe ni mshabiki wa mpira?
Yeah.
Unafuatilia mpira Bongo mpaka Ulaya?
Bongo sana sana na Ulaya kidogo.
Okay. Kuna Ronaldo na Messi. Wale watu, kuna watu wengine ambao wapo kwenye karia yao wanaonekana kama wamefichwa vipaji vyao na wale watu kutokana na ule ushindani wao.
Yeah.
Right? Na kwa Tanzania yetu hii kuna kwenye muziki wetu wa Bongo Flava kuna ushindani kati ya Alikiba na Diamond ambao umekuwa uko juu sana. Ule ushindani wao umewaaffect kiasi gani nyie?
Yeah. Hiyo ipo kusema ukweli, kwa sababu watu wanakuwa wanaangalia wao tu. Unaelewa? Kunakuwa hata katika media kunakuwa kuna matabaka mawili, kuna timu Diamond labda timu Alikiba. Kwa hiyo inapunguza wale watu wa media kuwafanyia concentration wasanii wengine. Yeah. Lakini kwa upande mwingine pia sio mbaya, kwa sababu inakuza mziki, unakuwa na ushindani, mziki wetu umekuwa mkubwa kutokana na mabifu, ushindani, kila mtu anataka kufanya kitu kizuri kwa muda huo huo. Kwa upande mwingine ina ubaya, kwa upande mwingine ina uzuri.
Okay.
Yeah.
Alikiba na Diamond wale watu wana lebo zao tayari mpaka sasa hivi, kuna Kings Music na Wasafi. Umewahi kufikiria siku moja kuwa chini ya yeyote kati yao?
Hapana.
Hujawahi kufikiria?
Yeah.
Labda uamini kwamba labda unaweza ukaenda labda ukawa chini labda ya Diamond au ukawa chini ya Alikiba wakusaidia kupush mziki wao, kwa sababu wenyewe wanaonekana wana fan base kubwa.
Inawezekana kwa sababu wao ni wakubwa tayari, lakini sijawahi kuwa na ndoto nisimamiwe na Alikiba au sijawahi kuwa na ndoto kusimamiwa na Diamond. Japo wao wana record kubwa ambazo zinaweza kufanya vitu vikubwa nchini, unaelewa? Mimi mwenyewe nina dream kuwa na mwenyewe na wasanii wangu na kufanya vitu vikubwa tu. Kwa hiyo sio kama kwa ubaya, ni kwa uzuri tu na appreciate, wanafanya mambo mengi, wametengeneza wasanii wengi wakubwa, lakini sijawahi kufikiria kusimamiwa na hao wasanii.
Usisubutu mapenzi ya mjini kwa dada wa mjini. Ukisikia hiyo mistari unakumbuka nini?
Nakumbuka mbali kwa sababu ni moja ya wimbo ambao ulinitangaza, ulinitoa, nikachukua hadi tuzo kipindi hicho cha upcoming. Ni wimbo ambao umefungua vitu vingi sana kwangu. Yaani watu wengi wamenijua Bonge la Nyau kupitia hiyo nyimbo ya Wengi Walaghai. Yeah.
Unahisi ile featuring ya Bob Junior ilikupush sana au ni wewe tu uwezo wako?
Ni kusema ukweli ni Bob Junior kwa sababu beat alitengeneza yeye, chorus aliimba yeye. Na mimi nilikuwa ni msanii wake, kwa hiyo amenitoa yeye, yeye ndo amenisaidia.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo uliwahi kufanya kazi chini ya Bob Junior na labda kwa sasa unafikiria labda kuja kurudi kuwa chini yake ikiwa atarudi, kwa sababu mwenyewe umesema bado anaimba na studio ipo. Unafikiria kuja kurudi chini yake tena?
Hapana, lakini tunaweza tukafanya kazi tuko pamoja as a team na nini, lakini sio kuwa msanii wa Bob Junior.
Okay.
Yeah.
Bonge la Nyau.
Yeah.
Yaani kwa mambo yako yamekuwa ni ya kimya kimya sana, ya chini chini sana, hutaki kuweka wazi mfano mahusiano yako. Ni kwa nini inakuwa hivyo?
Yeah. Hapana, ni aina tu ya maisha ambayo nimekulia, sina makuu, yaani ni utaratibu wangu.
Lakini hata kumposti shemeji mzee?
Nampostigi siku za birthday yake nampostigi.
Ah, yani ikiwa nje ya birthday au mposti?
Sio utaratibu wangu, unajua, yani sio mambo yangu.
Au unaogopa nyakunyaku?
Hapana, alafu nikwambie kitu sasa, ukiwa unampromote mpenzi wako ndio unapata wanawake wengi zaidi. Nakwambia ukweli, hiyo siri nimekuibia.
So.
Yaani umeona sisi ambao tunakuwaga kimya, wanawake wanatuonaga wagumu nini, lakini ukiwa una mahaba unamposti mpenzi, unamsifia, una nini, mwingine anawishi, anatamani vile vitu umfanyie yeye. Kwa hiyo wanakuwa wanajileta wengi zaidi. Sio kama kwamba unaogopa eti watu wanawake watakukataa, no. Au hata ukiwa umeona kwa mfano mimi nina mtoto hivi. Yaani nilipopata mtoto na kuanza kumpost na kumpromote, wanawake wengi wamezidi kunipenda.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo yani kuna kitu fulani ambacho kipo tu yani automatic.
Kwa hiyo umeoa au labda mtoto umempata nje labda
Sijaoa ila na mwanamke wangu ambaye ndo nimebahatika kupata naye mtoto. Yeah, sasa hivi ana miaka karibia 2.5.
mtoto.
Yeah.
Hongera sana bro.
Shukrani.
Ujio wako wa Mwanza na kuna mtu tunamuona uko naye karibu sana, almaarufu kama HB nadhani anaitwa, anajiita nani HB yule. Na yule jamaa anasimamia simamia sana wasanii, anafanya sana issue za entertainment. Unaweza labda kuna mpango wa kuwa chini yake labda akusimamie au na vitu kama hivyo labda.
Hapana, ni mwanangu tu ambaye nilikutana naye kwenye harakati za haya mambo ya muziki, kwenye show. Aliendaga show sehemu ambapo mimi ndo nilienda kufanya huko. Kwa hiyo ni rafiki yangu tu ambaye tumekutana kwenye mambo ya muziki, lakini sijakuwa bado na plan ya kusimamia naye.
Hujafikiria bado kusimamiwa naye, lakini labda ikitokea yeye ana wish labda akusimamie, mfanye kazi pamoja.
Inawezekana kwa sababu cha msingi tupeleke muziki mbele. Ya, kama anaweza kutia nguvu inawezekana.
Na ukawa uko dau na unahamia kwetu kuja kufanya kazi zako kwa sababu management yako inakuwa iko huko.
Kokote tu, kokote naweza kukaa. Mwanza sio mji mbaya. Mwanza ni mji mzuri sana.
Wewe Bonge la Nyau una management sasa hivi?
Hapana, sina management.
Au una management? Kwa hiyo kazi zako unazifanya wewe kama wewe.
Mimi na baadhi ya wadau wangu ambao wananisupport, ukisikia nyimbo zangu kuna watu nawatajaga kama wakina Jackie Umeme, Mudi Kipala, ni watu ambao wanasupport mchongo, mambo ya video nini, promotion nini.
Haufikirii uwe sababu yoyote ya wewe kuwa na management, kwa sababu inaonekana wasanii wengi ambao wanafanya vizuri wanafika mbali kwa sababu wako kwenye management tena ziko strong. Na wewe kama msanii ambaye unafanya vizuri pia ufikiri labda kuwa chini ya management, uwe chini ya mtu apush muziki wako?
Yeah. Ya, nafikiriaga na kama tunataka twende mbele zaidi, management zinahitajika kwa sababu sio kila kitu ambacho naweza kufanya mimi msanii. Mimi kazi yangu ni kuimba tu basi, na kama hivi kuja kufanya interview na wewe na nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wanatakiwa wafanye kama uongozi. Kwa hiyo nafikiriaga na naamini ipo siku itakuja, kwa sababu sio kama sipati watu wa kunisimamia, lakini kuna vitu ambavyo wanavitaka vikubwa zaidi. Sababu mimi kama mimi naweza kujilipia video, nikatoa video, nikalipa studio, nikajifanyia promotion, uwezo huo nao tayari. Kwa hiyo nataka vitu ambavyo vitakuwa vikubwa zaidi. Kwa hiyo wakitokea watu hao, na naamini wapo, tunaweza tukafanya kazi
Sawa, unaweza ukajilipia video, ukajilipia audio na ukafanya promo, lakini tumeona promo yako inakuwa yani sio kubwa sana kama labda wasanii wengine ambao wanakuwa na management ambazo ziko strong.
vizuri tu.
Wewe huoni sababu ya
Sasa hapo tofauti ni umwagaji wa fedha.
tofauti na umwagaji wa fedha?
Yaani hiyo ni tofauti, yani tofauti ni umwagaji wa fedha. Unapoona mtu ana promo kubwa, ina maana yeye uwezo wake wa kumwaga hela umekuwa ni mkubwa. Siaminiki kwamba eti nyimbo fulani sometimes zinakuwepoga nyimbo nzuri zenyewe zinakuwaga kubwa automatic, lakini wengi wanahakikisha wana promote vizuri, wanalipia kote, wanafanya coverage nzuri, nyimbo iwafikie wadau wote, wacheki. Kwa hiyo wasanii tunatofautiana hiyo. Kuna mtu uwezo wake budget yake labda milioni 1, milioni 2 ya kujipromote, kuna mtu anaweka hadi milioni 10 kwenye kujipromote. Kwa hiyo utofauti lazima utakuwepo, kelele nyingi zitakuwepo kwenye mtu alotoa hela nyingi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yani hiyo iko sehemu zote duniani.
Mwanza tuna studio pia na studio ambazo zinafanya muziki mzuri pia, na kuna wasanii pia wanafanya kazi hapo Mwanza, wanaimba wakiwa hapo Mwanza.
Yeah.
Umefikiria labda kufanya collab na msanii yote wa Mwanza au labda kufanya kazi kwenye studio yote hapo Mwanza?
Nishafanya kazi na msanii wa Mwanza, Baraka, si msanii wa Mwanza.
Ah, sawa, ni msanii wa Mwanza lakini anafanya kazi zake akiwa Dar es Salaam. Kuna wale ambao wako nyumbani hapa hapa.
Kwa hapa hapa sasa hivi sioni kama kuna msanii mkali Mwanza.
Kweli?
Wakali wote ambao wako Mwanza nahisi washaingia mainstream, yani washafahamika kitanzania. Yani au nikuulize wewe, nitajie msanii mkali ambaye unaona wa Mwanza bado hajulikani.
Ah, wasanii wapo, kuna msanii mmoja anaitwa Abu Mkali anaimba sana.
Ah, Abu Mkali sasa mi underground Abu Mkali ni msanii tayari. Umeelewa? Abu Mkali nishakutanaga naye kwenye show kipindi ambacho mara ya kwanza kabisa nimekuja kanda ya Ziwa. Ni msanii ambaye sijui na yani siwezi kumzungumzia kihivyo, yani yeye mwenyewe jinsi alivyoweka mziki wake ameamua kuweka low. Umeelewa? Anafahamika lakini kwenye eneo lake. Kwa hiyo huwezi kusema ni msanii, yani sijui hata niongeleaje. Lakini siamini kwamba Abu Mkali angekuwa kweli ana juhudi ya mziki wake angeendelea kusikika tu hapa Mwanza. Ungekuwa ushafika mbali. Na ndio maana nakwambia wasanii wote wakali wa Mwanza wanafahamika tayari. Ukizungumzia wakina Mo Music, Baraka the Prince, wakina Young Killer. Yani ukiwa kweli una kitu kikubwa lazima ujulikane nchi nzima. Umeelewa? Sasa huyo mtu unanitajia yeye ni wasanii wa Wakanda. Na wako wengi. Arusha pia kuna msanii kama huyo. Ukija ukanda wa Kagera kuna mtu mwingine anaitwa BK Sunday. Umeelewa? Wao wenyewe tu hawajaamua kujinini, kuongeza juhudi ya kupromote na kufanya muziki mzuri zaidi.
Kwa hiyo Abu akitokea anahitaji collab na yeye fresh,
Tunaweza tukafanya.
mnaweza mkafanya.
Yeah, tunaweza tukafanya.
Na studio zetu za Mwanza hapa hapa.
Yeah, unajua mimi tunaweza tukafanya studio local, lakini unajua nyimbo kabla ya kutoka inabidi ipitie studio kubwa kwa ajili ya kupata standard ya mixing nzuri na nini. Kwa hiyo naamini kote kuna watu wenye vipaji vya kutengeneza beat kokote tu, hata Mwanza vijijini kunaweza kuwa kuna mtu anaweza kutengeneza beat nzuri, lakini isiishie hapo, inabidi iende studio kubwa ikamixiwe isikike vizuri. Yeah, hivyo.
Okay. Asante sana. Na kuna swali moja nataka nikuulize, swali la kizushi. Kuna shows zinaitwa show za percent chaka to chaka. Umewahi kufanya Bonge la Nyau?
Nishai kufanya, lakini inakuwa unakuta labda promoter alonitafuta ananiambia bwana hivi na hivi kuna show hivi na hivi. Baada ya hapo sasa unajua unakuja unafanya show Ijumaa, labda unaambia basi sawa tuandae sehemu fulani na sehemu fulani.
Okay.
Kwa hiyo unakuwa unaenda ile ya kwanza umelipwa na zile mbili ambazo mna makubaliano sasa tuandae kitakachopatikana labda mimi nachukua asilimia hii, wewe unachukua asilimia hii.
Lakini huwezi kuondoka mjini kuja kufanya show za percent hata kama ziko nne.
Hapana, hapana, haiwezekani.
Huwezi kabisa. Ni kwa nini haiwezekana kati show pia wewe unapata asilimia zako na ile promoter anapata asilimia zake?
Huwaga napenda lazima nipate tunaitaka kishika uchumba, kwa sababu siwezi kutoka sehemu kama Dar es Salaam kuja kanda ya Ziwa huku alafu kwa morali pia wa kazi.
Okay.
Yeah.
Mimi niseme nashukuru sana, lakini neno moja la mwisho kwa mashabiki zako.
Okay, mimi nawashukuru sana, wamekuwa wakinisupport Bonge la Nyau aka Nyauloso, mtoto wa Kariakoo, na wakae mkao kula kwa sababu brand new track zinakuja nyingi tu, na mwezi huu nitatoa video yangu mpya kabisa. Yeah, kwa hiyo wakae mkao kula, kila kitu kiko tayari. Yeah.
Okay, asante sana bro.
Salute sana.
Yeah. Bwana John the First la here. Nilikuwa na Bonge la Nyau kutoka BM Online TV. Yeah,